Hello guys, welcome back to South C TV. It's your presenter Sue. Kama kawaida na mnavyojua kazi ya South C TV ni kupatia watu wa mtaa sauti, na leo hii tuko South C tuweze kupata maoni ya watu moja mbili, alafu tuzidi kwa pamoja. Tumeweza kupatana na mmoja, pengine tuweze kupata maoni yake moja mbili, alafu tuendelee. Habari yako?
Eh, poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Kirema Benson Kenywa.
Unakaa hii mtaa?
Eh, nakaanga tu hapa eh.
Katika hii mtaa unafanya hustling gani?
Mi kazi yangu nauzanga tu miraa miraa hivi kamuguka. Na tu vitu kiasi tu ya nduka hapo.
Wewe ungeweza kupatiwa nafasi uwe kiongozi katika hii mtaa, ungeweza kubadilisha mambo gani?
Haswa ningetafutia vijana wana kazi at least hiyo ikifika jioni mtu ana.
Wale vijana kule nje wenye hawana kazi wamekaa tu, ungeweza kuwapatia ushauri gani?
Sasa ningewaambia wang'ang'ane wale wanapata kazi, wajaribu tu wakipata kazi hata kama ni kiasi tu ile kidogo inapatikana saa hizi, wajaribu tu kuifanya, na viongozi pia watafutie vijana kazi at least hii mambo ya wizi ama mambo ingine reduce kidogo.
Okay. Asante sana kwa maoni yako, tuzidi kwa pamoja. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan Ahmed.
Katika hii mtaa unafanya hustling gani?
Mimi ni mfanyabiashara kawaida.
Ungeweza kupatiwa nafasi uwe kiongozi katika hii mtaa, ungeweza kubadilisha mambo gani?
Ningeweza kubadilisha maisha ya wananchi haswa wale wa hali ya chini kimapato, kwa sababu tumeona wengi wanajaribu kusema kwamba wao wana suluhu, lakini hatuoni suluhu kabisa.
Pengine ungeweza kupatia ushauri gani wale vijana wenye wako kule nje wenye hawana kazi wamekaa tu hawafanyi hustling yoyote?
Wasife moyo, kwani ukiwa na hope Mwenyezi Mungu anaweza badilisha njia yako. Wewe bora amka asubuhi, weka Mungu mbele, jishughulisha na kazi hata kama ni kidogo, hata kama ni ile kazi wanasiasa wanatuambia ni ya chura ama ni ya paka, kazi ni kazi.
Asante sana kwa maoni yako. Tazidi kwa pamoja. Tumeweza kupatana na mwingine, pengine aweze kutupatia maoni yake moja mbili tatu, alafu tuendelee. Kwa majina unaitwa nani?
Sakayo Mithika.
Unakaa hii mtaa?
Eh.
Pengine unafanya hustling gani katika hii mtaa?
Mimi ni mtu tu nauzanga miraa yangu hapa. Vitu kama hizo.
Na pengine nikuulize maswali moja mbili. Ungepatiwa nafasi uwe kiongozi katika hii mtaa, ungeweza kubadilisha mambo gani wenye viongozi wengine wameshindwa kubadilisha?
Kitu ya kwanza ni drainage hii area, kuinyaza maji inajaa kila mahali. Alafu kitu ya pili ni hao vijana kuempower na kuwapatia vitu kama loan hivi na kuwasaidia kwa kazi hizi ndogo wanafanya. Sasa.
Na pengine ungeweza kupatia ushauri gani wale vijana wenye wako kule nje wenye hawana kazi wamekaa tu hawataki kutafuta hustling?
Ai, wafanye morali bwana, unaamka mapema, unacheza kama wewe, kazi yoyote, kazi ni kazi. Teke.
Asante sana kwa maoni yako. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Melvin.
Unakaa hii mtaa?
Nakaa mtaa South C.
Pengine unafanya hustling gani katika hii mtaa?
The moment nafanya mambo na editing, photocopying kwa cyber.
Ungeweza kupatiwa nafasi uwe kiongozi katika hii mtaa, ungeweza kubadilisha mambo gani yenye viongozi wengine wameshindwa kubadilisha?
Ninge create more job opportunities za vijana kwanza. Mostly vijana wengi wana hustle sana na hakuna wera ya kufanya.
Na pengine ungeweza kupatia ushauri gani wale vijana wenye wako kule nje hawana hustling yoyote?
Ningewashauri katika maisha lazima ung'ang'ane kufanya chochote, maana maisha kwenye imefika saa hii lazima uwe kuna kitu umejitolea kufanya, kazi yoyote yenye unaweza kufanya, maana haibagui siku hizi, hakubagui.
Asante sana kwa maoni yako, tazidi kwa pamoja.